Safari yetu inaturudisha nyuma kabisa, inatupeleka mpaka mwaka ule, mwaka 2013. Yes, 2013 tunafika katika mji mmoja unaitwa Moscow, Urusi. Tukiwa katika mji ule tunakutana na mtu mmoja anayemiliki mgahawa katika mji ule. Mtu huyo alitoka kwenye mgahawa wake akiwa amesimama nje ya mgahawa wake, aliona mtu mmoja akija taratibu, anaendesha baiskeli taratibu, akiwa anaendesha baiskeli taratibu taratibu. Mwendesha baiskeli huyo alipomkaribia huyo mmiliki anayemiliki mgahawa, ghafla aliachia baiskeli akaruka juu angani. Akiwa juu angani alichomoa bastora. Baada ya kuchomoa bastora aliachia risasi mbili mfululizo. Risasi hizo zilimpata yule mmiliki anayemiliki mgahawa na ukawa ndo mwisho wa maisha yake. Mwendesha baiskeli baada ya tukio lile aliitupa baiskeli. Baada ya kutupa baiskeli akatupa na bastora. Baada ya kutupa bastora akatupa na nywele zake bandia alizokuwa nazo, akakimbia na kupotelea mbali. Utadhani ni movie? Hapana, ni tukio la kweli kabisa, lilitokea live. Baada ya kuwa amekimbia ikapita miaka 6. Baada ya miaka 6, yani mwaka 2019, sasa safari hii tukiwa katika mji mmoja unaitwa Berlin, Ujerumani. Tukiwa Ujerumani tunakutana na kamanda mmoja wa Chechnya. Kamanda huyu ni muasi ambaye alipambana na Urusi katika vita ya Chechnya miaka ya 2004 2005. Baada ya kuwa ameshindwa aliamua kukimbia. Baada ya kuwa amekimbia alikimbia Ujerumani akapewa hifadhi. Kamanda huyo anaitwa Zelimkhan Khangoshvili. Zelimkhan Khangoshvili aliuawa akiwa Berlin mchana kweupe. Aliuawa vipi? Nani aliyemuua? Hadithi ni ile ile. Zelimkhan Khangoshvili aliuawa katika bustani ya Berlin yenye shughuli nyingi, katika hali kama hiyo hiyo ya kutisha ya Moscow. Akiwa katika bustani alikuja mtu mmoja akiwa anaendesha baiskeli taratibu taratibu taratibu. Mwendesha baiskeli alipomkaribia Zelimkhan, kama kawaida, kama ilivyokuwa Moscow, mwendesha baiskeli aliachia ile baiskeli akaruka juu angani. Akiwa juu angani alichomoa bastora. Baada ya kuchomoa bastora aliachia risasi. Baada ya kuachia risasi alimpiga kamanda wa Kichechnia Zelimkhan Khangoshvili, na huo ndio ukawa mwisho wa Zelimkhan Khangoshvili. Mtu huyo alitumia bastora ya Glock 26. Ulikuwa ni mchana haswa, lilikuwepo jua kali haswa, yani mchana kweupe kabisa. Mtu huyo alikamatwa baada ya kutupa bastola na wigi kwenye mto Spree. Mto Spree uko karibu na Reichstag. Reichstag ni jengo la bunge la Ujerumani. Baada ya kuwa amekamatwa, pasipoti aliyokuwa nayo ilikuwa imeandikwa jina la Vadim Sokolov. Vadim Sokolov alikamatwa kama muuaji wa Berlin, lakini viongozi waligundua kwamba hilo halikuwa jina lake sahihi. Jina lake haswa alikuwa anaitwa Vadim Kraskov. Ni mwanamume mwenye kipara. Alikamatwa pale Berlin. Vadim Kraskov, raia wa Urusi ambaye ana uhusiano na FSB. FSB ni idara ya usalama ya Urusi. Na huyu huyo mtu mwenye kipara ndiye alikuwa mshukiwa wa mauaji ya mwaka 2013 huko Moscow.
Baada ya kumnyemelea na kumpiga risasi Khangoshvili katika hifadhi ya Kleiner Tiergarten, Kraskov alitupa baiskeli yake, akatupa bastora yake, akatupa na begi lililokuwa na sura yake ndani ya mto Spree. Mashahidi waliwaita polisi, polisi ambao walimzuilia mtu yule. Kisha wachunguzi walipata alama za vidole kwenye baadhi ya vitu vilivyochukuliwa na wapiga mbizi wa polisi toka kwenye mto Spree. Kraskov alikanusha mauaji hayo, akisema kwamba alikuwa ni mtalii anayeitwa Vadim Sokolov. Vadim Sokolov, jina lililo kwenye pasipoti yake ya Urusi. Utambulisho wake halisi hatimaye ulianzishwa kwa kutumia picha zilizoonyeshwa kwenye tatuu zake za kipekee. Waendesha mashtaka wa Ujerumani walionyesha kwamba Kraskov alifanya kazi katika huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB, ambao walimpa utambulisho wa uongo, wakampa pasipoti ya uongo na wakampa rasilimali za mauaji. Huyu ndo Vadim Kraskov, huyo ndo muuaji wa Putin na huyo ndo muuaji wa Berlin. Wachunguzi walimtambua Kraskov kwa usaidizi wa idara ya usalama ya Ukraini. Idara hiyo ilitoa picha za mwanaume mwenye kipara na tatuu zinazofanana kabisa na yule mtu aliyekamatwa Ujerumani. Alionekana kuwa pepo aliyevalia taji na nyoka. Katika ndoa yake ya pili, Vadim alioa mwanamke mmoja huko Ukraini katika mji wa Kharkiv. Ni mwaka 2010. Inasemekana kwamba mauaji aliyokuwa anayafanya Vadim Kraskov yalikuwa yameidhinishwa na serikali. Vidokezo vya kwanza vya uwezekano wa mkono wa Kremlin katika mauaji ya Berlin vinatokana na historia ya Kraskov. Hati zilizopatikana na tovuti ya uchunguzi ya Bellingcat zinaonyesha kuwa alikuwa akitafutwa kwa mauaji ya mwaka 2013 ya Moscow, lakini miaka miwili baadaye hati ya kukamatwa iliondolewa na kitambulisho cha Vadim Kraskov kilionekana kutoweka. Vadim Kraskov alikuwa wa kitengo cha siri cha Vimpel. Kitengo hicho ni cha huduma ya siri ya Urusi FSB, kulingana na waendesha mashtaka katika kesi hiyo. Yaani ndani ya FSB kuna kitengo kingine cha siri cha mauaji kinaitwa Vimpel. Majukumu yake rasmi ni operesheni za kukabiliana na ugaidi nyumbani, lakini kwa njia nyingine imerejea kwenye mizizi yake ya awali kama kitengo kilichopewa jukumu la kazi nyevu, yaani hujuma na mauaji. Yote hayo yanafanyika nje ya nchi, anasema mwanahistoria wa Putin na mtaalamu wa usalama wa Urusi aitwaye Mark Galeotti. Kraskov binafsi alikutana na Putin kwenye safu ya kulenga shabaha alipokuwa akihudumu na Vympel. Kundi la mauaji hiyo. Alikuwa akimiliki BMW na Porsche na alisafiri kwenda kazini mara kwa mara, kulingana na mahojiano ambayo shemeji yake alitoa akiwa na jarida la The Insider. Wakati huo Vadim Sokolov mwenye umri wa miaka 45 alionekana. Mnamo mwaka 2015 alipata passport na mnamo mwaka 2019 nambari ya kitambulisho cha ushuru ilipatikana. Mahakama ya Ujerumani ilihitimisha kwamba hati hii inaweza tu kuidhinishwa na Kremlin. Kwa hivyo basi, Vadim Kraskov alikuwa na msaada wa serikali, alikuwa anasaidiwa na serikali ya Urusi kufanya mauaji. Mamlaka ya serikali ya Urusi iliamuru mshtakiwa kumuua mwathiriwa. Hakimu kiongozi wa Ujerumani alisema baada ya kumhukumu Kraskov kifungo cha maisha gerezani. Alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Mwathiriwa wake Zelimkhan Khangoshvili alikuwa kamanda wa waasi wa Chechnya kati ya mwaka 2000 na 2004 wakati Chechnya ilipokuwa ikipigana vita ya uhuru dhidi ya Urusi. Kwa waangalizi wa Magharibi, Bwana Khangoshvili alionekana kuwa sehemu ya msururu wa mauaji yaliyoamriwa na Moscow. Mauaji ya watu waliotoroka Chechnya kwenda huko Ulaya na Mashariki ya Kati. Kremlin ilikanusha kupanga mauaji ya Berlin na kutupilia mbali hukumu ya Kraskov kama iliyochochewa kisiasa. Kwa nini hasa akaitwa muuaji wa Putin? Unakumbuka mwana mizozo, juzi juzi tu kuna wafungwa wengi sana wamebadilishwa kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Mtu haswa aliyekuwa anatafutwa anaitwa Vadim Kraskov. Vladimir Putin aliapa akasema, iwe jua liwe mvua, nitamrudisha Vadim Kraskov nyumbani. Katika kufanikisha hilo, Urusi iliwakamata waandishi wa habari wa Marekani. Waandishi wale walikuwa wanatafutwa, walikuwa muhimu sana kule nchini Marekani, na inasemekana kwamba nao walikuwa ni majasusi wa Marekani. Wakakamatwa, walikuwa kama wawili au watatu. Ili wale waandishi waweze kuachiwa, yes, sadaka yao ilikuwa ni Vadim Kraskov. Mpaka sasa hivi tunapoongea, Vadim Kraskov amesharudishwa Urusi. Sijui anapanga mauaji mengine, mimi hata sielewi kwa kweli. Hawa ndo walioachiwa haswa. Hawa ndio walioachiwa huru na Urusi. Walikuwa katika jela za Urusi. Wengi wao wana uraia pacha, Marekani, Ujerumani, Ufaransa. Vadim ili achiwe huru ilibidi na hawa watu watatu waachiwe, mtu mmoja kwa watu watatu. Mpaka leo hii Vadim yuko uraiani nchini Urusi. Nina wasiwasi asije akawarudia na baiskeli. Ili jamaa Misri amini na kipara chake.